Pigia hesabu zetu, tunakwenda robo finali. Hii pointi moja mnayoidharau, huwezi kujiuliza. Sisi tuna pointi moja lakini tuna amani. Wengine wana pointi nyingi lakini amani hawana. Tuna uhakika anakuja Mazembe na uzembe wao tunapita naye. Wakati huo Alan Osalan anacheza kule. Bwana Ibenge akishinda yuko pale juu. Nafasi ya Ibenge ilikuwa kwetu sisi. Nafasi ya Ibenge ilikuwa kwetu sisi. Mama anakaa na vijana anawaambia nendeni mkafanye kazi. Mnafeli wapi nyinyi watoto? Wanakwenda kufanya kazi. Na goli la mama ile. Tumeliona goli la nani? La mama. Kwa hiyo Mazembe sio yeye tu. Kila atakayesogea kwa Lupaso hapa anakufa. Yes, na kifo kibaya. Tumewambia tulieni, walikuja na pressure. Dar es Salaam Young Africans na mashabiki wake nikiwa nawaongoza mimi. Ni mashabiki ambao hawana ugomvi wala vurugu. Tulikuwa tunacheza nao ngoma juu. Tunawaambia pigeni ngoma zenu, sisi kazi yetu ni kucheza. Kwa sababu tumeishi na nyimbo za Kikongo kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunajua namna ya kuzicheza. Kwa kila wakipiga sisi hao. Kila wakipiga sisi hao. Tunaruka nao mpaka mwisho.
Imesikika gusa achia twende kwao.
Imesikika gusa achia twende kwao. Wao wakipiga ile biti la Kikongo, sisi tunaimba gusa achia twende kwao. Gusa achia twende kwao. Kwa tumezicheza. Yes. Kwa niseme kitu kimoja kwamba Yanga hii ndio Yanga iliyotengenezwa na viongozi wetu akina Engineer Hersi kwa lengo la kuokoa mpira wa Afrika Mashariki na Kati. Yanga ndio timu pekee ambayo inawakilisha watu wa Burundi. Watu wa Burundi walikuwa wanatazama. Yanga ndio timu pekee inawakilisha timu za hapa East Afrika Mashariki na Kati. Ndio iliyobaki. Na Yanga ndio timu pekee inayomwakilisha mpaka yule shabiki wa Simba kwenye michuano ya klabu bingwa. Kabisa.
Ramovic ana vibe sana akipatikana goli. Vibe lake linatoka wapi?
Vibe lile amezoea kwa sababu anaishi na mashabiki vizuri. Na hiyo nitakiwa waige. Pigeni. Unamwona mzee wetu yule Fadlu anatakiwa na yeye aige vile. Nyanyuka goli likifungwa nenda hata kwa mashabiki. Huyu hapa German Machine alitamani kuvuka mpaka huku juu VIPC lakini akashindwa. Hatari. Kwa ndo Yanga hii baba. Yoyote atafungwa tu.
Kifupi, kiwango cha Mzize vipi? Ameingia kambani mara mbili.
Clement Mzize wakati akiwa majeruhi nilikuwa naumia sana. Kwa sababu nafahamu kabisa huyu ndo mchezaji wa Kitanzania ambaye tunabaki naye. Hatari duniani. Umeelewa? Unaweza kumuona nguvu alizokuwa nazo. Huyu mtoto mpira ukiisha anakwenda nyumbani. Hana shida na kwenda huku wala huku, mishangazi haijui. Clement Mzize. Mishangazi haijui mtoto yule. Ah,
Akina nani wanaijua mishanga?
Awe bwana, kuna watu walikuja. Wewe mwenyewe hapo. CEO wewe ulimuoji mchezaji mmoja, babu mmoja akawa anakuambia anakutajia jina Mavambo. Mavambo. Sio wewe. Lakini yule Mavambo yuko wapi mpaka sasa? Hayupo. Anaanzia benchi.
Apewe muda.
Apewe muda. Sio tu apewe muda, anatakiwa aambiwe, wamweke chini, wamkarishe.
Wana mchezo wao kesho, wanataka kupitisha.
Mchezo wao. Mimi niwaambie kitu kimoja. Hesabu za Simba kule waliko. Nitatumia sasa mimi kama nahodha wa mashabiki. Waende wakapambane wapate sare. Waende wakapambane kwa sababu fitina za watu za Kiarabu ni kubwa mno. Tunashukuru Mungu kwamba CAF wamewafungia mashabiki. Lakini walikuwa wapate shida ndani ya uwanja kwa sababu waliahidi watakwenda kufanya balaa. Kwa hiyo waende wakafocus kwenye mchezo. Waende wakacheze mpira, wasiangalie kelele, wasiangalie dudu wala mende za Waarabu. Wao wacheze mpira. Mama huyu anataka magoli. Anaupa thamani mpira huu. Kwa hiyo anataka nini? Waende wakafanye kazi, wakajitume, waone kaka yao namna ambavyo tumefanya hapa. Tumefanya kazi kubwa. Na hii tulikuwa hatuna haraka, hatuna wasiwasi, hatuna. Waende wakapambane kwa lengo la kuipambania nchi kama tulivyopambania nchi.
Kibwana Shomari ilionekana kama sababu ya mapema sana, lakini anamaliza dakika 90. Hii ikoje kwa
Kibwana Shomari ni mali sio ameshika. Kibwana Shomari ni mchezaji ambaye kwanza tulikuwa tunaumia mashabiki wakati tunamuona akiwa benchi. Kwa sababu tulikuwa tunajiuliza bwana Kipara anashindaje kumtumia mtoto huyu? Kwa hiyo kila siku namweka benchi, lakini tulikuwa tunamwambia Kibwana Shomari, wewe ni mtu, wewe ni mali sana, usiwe na haraka wala pressure, utapata nafasi. Umeona ni kiasi gani alikuwa anajiamini, anapanda, anamwaga maji watu wanaoga, anapanda anamwaga maji watu wanaoga. Kwangu mimi ni mchezaji bora sana.
Kipindi cha kwanza Oscar alimkalia kooni.
Yaani kweli ni kweli yule jamaa alikuwa mjanja mjanja, lakini alikuwa anatulizwa. Diarra unajua ni kiongozi wa wachezaji. Anawaambia tulieni, mna haraka nini? Tulia, utafanya vizuri tu. Na aliweza kutulia, akapambana, akawa anacheza vizuri. Yes.
Shukrani sana.
Asante sana.